Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa hii hapa kubwa kutoka jimbo lile la Singida Mashariki lililokuwa likishikiliwa na Tundu Lissu. Ni kuhusu tarehe ya uchaguzi ambayo imetangazwa itakuwa ni Julai 31 mwaka huu, kwamba tarehe 31 ya mwezi huu wa saba ndipo ambapo uchaguzi utakapofanyika. NEC imetangaza uchaguzi mdogo katika jimbo la Singida Mashariki lililokuwa chini ya Tundu Lissu. Sasa taarifa kamili inaeleza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza ratiba ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Singida Mashariki kuwa utafanyika Julai 31 mwaka huu. Uchaguzi huo unafanyika ili kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Tundu Lissu ambaye Juni 28 mwaka huu Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alitangazia bunge kuwa Lissu amepoteza sifa za kuwa mbunge akitoa sababu mbili. Spika Ndugai alisema Lissu hajajaza fomu za mali na madeni za maadili kwa viongozi wa umma pamoja na kutotoa taarifa kwake, yani kwa spika. Sasa taarifa iliyotolewa leo Ijumaa Julai 5 na mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage anasema kutokana na barua ya Spika Job Ndugai kuwa Lissu kapoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kushindwa kuwasilisha kwa spika tamko la mali na madeni na kushindwa kuhudhuria mikutano 7 mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Jaji Kaijage amesema Spika Ndugai alizingatia matakwa ya kifungu cha 37 ibara ndogo ya kwanza B cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 kutoa taarifa kwa umma kuhusu wako wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Singida Mashariki. Amesema kwa kuzingatia katiba ya nchi na sheria ya taifa ya uchaguzi, ratiba ya uchaguzi huo itakuwa ni fomu za uteuzi wa wagombea zitatolewa kati ya Julai 13 hadi 18 mwaka huu. Jaji Kaijage amesema uteuzi wa wagombea utafanyika Julai 18 mwaka huu na kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia Julai 19 hadi 30 Julai na siku ya uchaguzi itakuwa ni Julai 31 mwaka huu. Mwenyekiti huyo amevikumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yanayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa kipindi chote cha uchaguzi huu mdogo. Hiyo ni taarifa rasmi sasa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhusiana na uchaguzi kwenye jimbo hilo la Singida Mashariki lilokuwa likikaliwa na Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ambaye kwa hivi sasa yuko kule nchini Ubelgiji anakoendelea kupatiwa matibabu mara baada ya kushambuliwa na risasi. Ilikuwa ni Septemba 7 mwaka juzi. Kwa hivyo ichukue hiyo. Lakini katika siku za karibuni mwenyekiti huyu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa maana ya Jaji Semistocles Kaijage kuwa alijibu malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa kwa muda mrefu na baadhi ya vyama vya upinzani hususan Chadema, ACT Wazalendo na vinginevyo kwamba tume haiwatendei haki wao kwa kuwaminya katika masuala tofauti tofauti wakati wa uchaguzi. Huyu hapa Jaji Kaijage akizungumzia utaratibu wa tume ya uchaguzi.
Sheria zetu, kanuni zetu na katiba yetu kama ilivyo imeweka vyema utaratibu unaohakikisha kwamba uchaguzi unakuwa ni wa uhuru, unakuwa na wa haki, na anayekiuka taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, hatua zimeainishwa kwenye sheria hizo. Sijui nyie mnaonaje kwamba tukishakubaliana kwamba chaguzi zetu zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni, na tukishakubaliana kwamba sheria zetu na kanuni zetu zina majibu sahihi ya malalamiko kama hayo yanayotolewa, sasa kinachobaki ni sisi kutekeleza wajibu wetu wa kisheria na kanuni. Ndivyo namna ambavyo tunapaswa nchi iendeshwe. Actually, nchi bila sheria, bila katiba, bila kanuni, basi inakuwa sio nchi. Na kwamba migogoro inayotokea katika jamii, katika nchi, imewekewa utaratibu wa namna ya kuitatua.
Sasa malalamiko kama hayo vile vile yamewekewa, bahati nzuri kwenye sheria zetu, utaratibu wa kuyatatua. Sasa kama utaratibu upo, sheria zipo, kanuni zipo, mtu hataki kufuata, sasa hilo ndugu zangu linakuwa sio tatizo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mbali na hilo, Jaji Kaijage alijibu kuhusiana na malalamiko yaliyokuwa yakitolewa na vyama vya upinzani juu ya wakurugenzi wa halmashauri majiji na wilaya kusimamia chaguzi mbalimbali hapa nchini, na akasema kwamba tume itatekeleza maamuzi yale ya mahakama. Huyu hapa jaji akifunguka juu ya swala hilo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe na kucomment Gilly Bonny Online TV.
Tumesema na naomba nirudie tena kwamba katika utekelezaji wa majukumu yake, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaongozwa na inazingatia katiba na sheria za nchi. Katiba kama ilivyo na sheria kama zilivyo. Mahakama ilitimiza wajibu wake, ikavitengua vifungu vya sheria vilivyokuwa, ikavitengua baadhi ya vifungu vya sheria vilivyokuwa vimelalamikiwa. Kulikuwa na vifungu specific vilivyolalamikiwa na mahakama specifically ikavitengua. Nitumie fursa hii kuhakikishia kwamba vifungu vya sheria vilivyolalamikiwa specifically na mahakama specifically ikavitengua, tume katika kutekeleza majukumu yake haitavitumia. Vifungu vya sheria vilikuwa specific vilivyolalamikiwa, na vifungu hivyo vilikuwa kwenye sheria ambayo ilikuwa specific. Hivyo katika utekelezaji wa majukumu yetu hatutavitumia. Sijui tunaelewana mpaka hapa. Kifungu cha 7(1) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 7(3). Vifungu vingine havikulalamikiwa na sheria nyingine za nchi hazikulalamikiwa. Kwa kadri na kusema kweli, na jinsi tutakavyokwenda katika kutekeleza majukumu yetu, tutayatekeleza kwa mujibu wa sheria, na hivyo vifungu vilivyotenguliwa hatutavitumia. Majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kusimamia, kuendesha na kuratibu chaguzi mbalimbali katika nchi hii zinafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hata e-voting, tukitaka tuwe na e-voting lazima iwe regulated na sheria. Unatambua kabisa kwamba mamlaka ya kutunga sheria sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna chombo cha mamlaka ya nchi kilichokabidhiwa jukumu hilo. Kwa hiyo kupitia wabunge wetu hili linaweza likafanyika, na bahati mbaya tume haiwezi vile vile hata kuandaa mswada. Sasa hili ni issue ambayo ni pana kidogo. Kwa mfano katika Afrika mpaka hivi sasa nchi iliyofanikisha au inayotumia e-voting, electronic voting ni moja tu Afrika nzima, Namibia. Na DRC juzi juzi ndio wamejielekeza huko. Wao walikuwa na vyama vipatavyo 600 na kitu. Wefikiria Kama ni kila chama kinamweka mgombea wa rais, si unafahamu yale magazeti ya Guardian na Daily News, unaweka kama 12 hivi ndio inaweza ikawa ballot paper moja. Kwa hiyo unaweza ukaimagine hata ballot box na inalinganaje. Kwa hiyo katika kujitoa katika hali hiyo wakaingia kwenye wakatumia teknolojia katika kuresolve hiyo question. Lakini vile vile swala la kutumia e-voting kwa kifupi tu linakuwa ni swala vile vile la kisheria. Sisi kama tume tunatekeleza sheria kama ilivyo. Hadi hapo bunge letu litakapotuletea sheria itakayokuwa inazingatia e-voting, litaanzia kwenye sera, itaingia mswada utaandaliwa, wadau watahusishwa kabla tujafika huko. Na pengine kwa taarifa tu ni kwamba e-voting au hii masuala ya teknolojia yana changamoto zake kubwa, na nchi nyingine au baadhi ya nchi ambazo zimetumia teknolojia katika masuala ya uchaguzi zimekumbana na changamoto nzito sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.